Na kwenda Tido Mhando huyu anakwenda na Rais Kikwete. Rais sasa anakwenda kuonyeshwa hii studio, anazindua bwana, kwa hivyo lazima aizindue kwa kutuonyesha hasa, aseme seme kidogo, sijui atasema kitu gani, tutaambiwa, lakini atavalishwa, amekwisha vaa tayari, na Tido Mhando yuko pale na wakati huu anajiandaa ili waweze kuzungumza, na bila shaka sasa ni kuache Tido Mhando ili uweze kuzungumza na rais moja kwa moja na watazamaji waweze kusikia.
Pamoja na shughuli nyingi ulizonazo, lakini umekuja kuweza kuchukua wasaa kuja kuonana nasi na kuzindua, na hasa katika wiki hii ambayo kidogo haikuwa nzuri kwako. Kumekuwa na msiba ule ambao tuweze haukuwa kwenu tu kwetu, lakini ulikuwa kitaifa kabisa. Alafu kuna madhara haya yaliyotokea ya mvua kule Kahama. Sijui unaweza kuzungumziaje kuhusiana na haya mambo mawili, Mheshimiwa Rais?
Kwanza of course msiba ni jambo limetushtua sana sisi sote kwa sababu ni hatukutegemea. Unajua kama mtu anaugua hivi, mnajua mzee anaugua, amelala kitandani, lakini siku tumekaa tu kwenye kamati kuu pale, ndio kaya taarifa, mtu mmoja akaniletea karatasi, sasa nimesikia Captain John Komba amefariki. Kamtuma mmoja wa wasaidizi wangu aende akajaribu kutafuta ukweli. Baadaye ndio akaja akaniambia kwamba ni habari ya kweli. Ukweli ilikuwa ni kitu cha kushtua sana. Maana kama nilivyosema, unajua mtu akiugua, maana unauguza mgonjwa, unafika mahali unasema, ukitoka kumwangalia unasema leo sijui kama tutaamka salama. Lakini Komba hakuwa hivyo. Na mfano siku moja kabla ya pale alikuwa amekwenda CCM pale kwa ajili ya kupata pesa za kusanifu nyimbo zake. Maana ameshaanza kuandaa nyimbo za campaign, na asubuhi ile akapewa zile pesa. Asubuhi alimpelekea SMS katibu mkuu wa CCM akimwambia kwamba zile pesa tayari zimeshaingia kwenye akaunti ya TOT. Sasa nilipata ile message nilipompelekea naye katibu mkuu, nikampelekea, bwana kuna taarifa hii. Akasema imekuwaje? Sasa ni mtu ambaye walikuwa wamewasiliana asubuhi, lakini ndio hivyo, kila mtu ana siku yake, ana namna yake, ana sababu yake. Hayo tena tushukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake. Waswahili wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Bali mafuriko haya ya Kahama nayo yameshtua sana, yametushtua kwa maana kwamba tunaipenda mvua. Maana mvua isipokuja tunalalamika kwa sababu madhara ya ukame nayo ni makubwa, lakini hatupendi mvua ya kiasi hiki mkafikia mahali mpaka watu zaidi ya 35 kupoteza maisha yao, nalo ni jambo linaleta simanzi kubwa. Waziri mkuu amekwenda kule jana kuwafariji na kuona sisi kama serikali tunaweza tukafanya nini kuwapunguzia machungu tu, kuwapunguzia machungu, maana hatuna namna ya kurejesha zile roho. Lakini maafa yaliyotokea, kwanza hasara aliyoipata watu kama ya chakula, tuhakikisha tu kwamba wale watu watapata chakula, hakuna atakayekufa kwa sababu hiyo. Tuna chakula cha kutosha cha akiba cha kuwalisha wale watu, na majengo yaliyobomoka tutaangalia namna ya kusaidiana baadaye ili tuweze kuwawezesha, kuwasaidia waweze kushirikiana ili waweze kujenga upya sehemu yao. Kwa sasa kazi yetu kubwa ni namna ya kuwahifadhi wale watu, namna ya kuwahifadhi wale watu katika hifadhi za muda. Tutatafuta mahema, tuta mobilize popote alipo pale ili waweze kuhifadhiwa. Majirani ambao wa nyumba zao zimenusurika na wanaweza kusaidia kuchukua baadhi ya watu. Nayo ni sehemu ya maisha pia, maana ni sehemu ya changamoto za maisha. Sisi sio wa kwanza kupata mafuriko, wala sio mara ya kwanza kupata mafuriko. Hapa Dar es Salaam ilishatokea mafuriko yale makubwa yale. Tulipoteza watu 40 na karibu na mbili. Kwa hiyo ni sehemu ya matukio ya maisha, hupendi yatokee, lakini yanapotokea kama maafa haya ya kimazingira, huwezi, huna namna ya kuyazuia.
Leo upo hapa katika chombo hiki cha uwekezaji wa nyumbani, chombo cha habari. Karibu sasa ni miaka 20 tangu serikali imeruhusu Kuanzishwa kwa vyombo vya binafsi.
Ndio.
Kwa hiyo unafikiria kwamba hatimaye kumekuwa na vyombo vya binafsi hivi vyombo vya television, radio na magazeti, wakati mwingine kidogo unaonekana kama umekasirika navyo, lakini nadhani kazi nzuri wamefanya, au bado na wasiwasi wa kwamba vyombo vyetu bado havijakaa katika mstari unaostahili?
Vyombo vya habari sina wasiwasi navyo tu. Hatuna wasiwasi na vyombo vya habari, tunataka viwepo tu. Pale pale tu wanapofanya yale mambo ambayo yanakwenda nje ya mstari, hatuone haya kusema na hatuone haya kuchukua hatua, kwa sababu lazima kwanza tuweze kuendeleza uhuru wa habari. Na uhuru wa habari haina maana kwamba unafanya mambo yote hata ya ovyo tu kwa jina la uhuru wa habari. Huo sio uhuru wa habari. Hiyo ni vurumai ya habari. Hatutaki vurumai kwenye habari. Lakini pia nataka lazima, lakini katika pamoja na uhuru uliokuwepo katika vyombo vya habari, tasnia hii inaongozwa na maadili. Maadili ya kusema kweli, maadili ya kuzingatia maadili ya taifa pia. Maana hatutegemei leo Azam TV hapa inapiga picha za uchi na kuzieneza, anasema hapana, huo ndio uhuru wa vyombo vya habari. Mkifika hapo hatutakubali. Kwa sasa uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru wa habari pia unazingatia maadili ya taifa. Kwingine huko hawana tabu. Pornography ziko na channel kabisa zipo. Sisi hapa hatujafika hapo. Sisi hatujafika hapo. Mtu akianza television studio program kama hizo, tutamwambia hapana, nenda Ulaya. Hapa Afrika bado. Kwa nasema hayo ndio yasema. Na yale mengine ni yale tu, hatuwezi kukubali kwamba vyombo vya habari vitumike kuchonganisha jamii. Kuchonganisha jamii. Siku moja mwandishi wa habari wa nchi moja jirani hapa alikuja akaniuliza hivi kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Kwa sababu tulibana bana baadhi ya vyombo vya habari hapa, tukaviambia hapana, hili sio sawa. Kwa hiyo kwa sasa hebu pumzikeni kidogo mpaka mtakapojirekebisha. Akaniuliza ile maswali, mnajua hii mnaingia vyombo vya habari. Nikamwambia hivi, wala nisiogope, mwandishi mmoja wa Kenya. Nikamwambia hivi, hamjui kwamba hata uhuru huu ukitumika vibaya una madhara? Nikamwambia pale The Hague pale kwenye ile kesi ile ya Kenya ile, mwandishi wa habari yuko pale. Kwa hiyo tuseme kwamba ICC inaingilia uhuru wa vyombo vya habari? Hapana. Nikamwambia huo ndio ukweli kwamba hata hivi vyombo hivi vikitumika vibaya vinaweza kuleta madhara.
Ndiyo. Lakini
Yale mauaji ya Rwanda yale. Radio Mille Collines ndio ilikuwa inawahimiza Wahutu waende wakaue mende. Maana wale Watusi walikuwa wanaita cockroaches.
yes.
Inyenze.
Yeah.
Sasa sema nayo ni kwa hiyo sisi wakati mwingine yale mambo ambayo tukiona kwamba haya bwana yatatufurugia taifa, yataleta uchonganishi kati ya Wakristo na Waislamu, kati ya jamii kwa jamii, haya hatuwezi kuyakubali.
Lakini ndio.
Lakini yale ya kusema Kikwete nchi imemshinda, haijamshinda, hii ni sukuli.
Lakini vipi Mheshimiwa Rais, pale ambapo vyombo vya habari vimeweza kuibua mambo ambayo yametingisha hata serikali yako, Richmond hii ya juzi juzi hapa, vitu kama hivi?
No, hayo hayana tatizo. Wala mimi sikasirikia hayo. Hizo ndio habari zenyewe za kufanya. Hizo habari hizo hazina tatizo. Mimi nachokataa ni kile wakati mmoja kuna gazeti moja kaandika hapa, wanasema kwa nini jeshi halijaichukua haijapindua serikali? Hiyo hatuwezi kukubali.
Sawa.